Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara kuweza kuzingua na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kujiunga na upande wa pili. Hapa nazungumzia upande wa wapinzani wa Wekundu wa Msimbazi, nazungumzia Young Africans. Sasa unafahamu kwamba alivyoweza kujiunga na klabu ya Young African kukawepo na maswali kwa sababu pale Young African kulikuwepo na Hassan Bumbuli kama afisa habari mkuu kabisa wa klabu ya Yanga, huku kulikuwepo na afisa muhamasishaji, hapa nazungumzia Antonio Nugaz. Kwa hiyo akawepo wasemaji takriban kama watatu na alipoongezeka na Haji Manara. Sasa watu wakawa wanajiuliza watawezaje kufanya kazi pamoja, lakini Young African walikuwa tayari wana majibu yao ya kuja kuwapa wananchi. Sasa Yanga kwa siku ya juzi waliweza kutangaza kuweza kumuondosha Nugaz wakidai kwamba mkataba wake umeweza kufika kikomo na hawezi kuongeza mkataba tena mwingine. Kwa hiyo anaachana na klabu ya Young Africa na kuweza kumtakia kila la heri kwenye michakato yake mingine ya kimaisha. Sasa kukawepo na tetesi kwamba Nugaz anakwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka tukaona kwamba Haji Manara akaweza kumunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yani kukawepo kama vile kuna bifu na Watanzania wakaamini kwamba ni kweli Nugaz anakwenda upande wa pili. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi, mpaka Haji Manara ameweza kumunfollow. Ni kwamba Haji Manara ameshaujua ukweli kwamba Nugaz anakwenda zake Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu pia Ezekiel Kimwaga ambaye ni afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, muda ambao alipewa pale miezi miwili ya kuhudumu katika nafasi hiyo unaelekea ukingoni. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Nugaz ndo anakuwa msemaji kwa taarifa za mitandaoni. Sasa amejitokeza mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Bwana Mo Dewji, ameweza kutoa tamko lake kuhusiana na Nugaz kuweza kutoka Yanga kuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi kuwa msemaji wa klabu hiyo. Na mnukuu kile ambacho alichokisema Mo Dewji, anasema kwamba Simba ni taasisi makini. Anasema kwamba ni taasisi makini yenye kufata weredi na sio tu. Anasema kwamba Simba ni taasisi makini yenye kufata weredi, haiwezi kuchukua tu watu ovyo ovyo. Akasema kwamba nimesikia hizo taarifa na nimeziona mtandaoni zikiweza kumuhusisha huyo bwana aliyeweza kutoka Young African na kuja kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ila ukweli ni kwamba Simba haiwezi kuchukua utopolo. Kwa hiyo Haji Manara ameweza kumchomesha Nugaz baada ya kuweza Haji Manara kuweza kuondoka na kwenda Young African. Mo Dewji amesema kwamba hawezi kuchukua utopolo, japokuwa Nugaz hajawahi kuikandia vibaya Wekundu wa Msimbazi, lakini mwekezaji amesema kwamba Simba inafuata weledi na haiwezi kuchukua watu ovyo ovyo tu kutoka sehemu tofauti tofauti na kuja kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, wewe kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani Nugaz ni mtu sahihi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama watafute